Mimi niko tayari pia. Yeah, anybody can become a majority leader of this house. Umeelewa? Tuko na vijana wengi wanaweza kufanya hiyo kazi ya kuwa majority leader kutoka Garissa County. Hire wa Lagdera ako tayari. Mimi kutoka Fafi niko tayari kuchukua hiyo kazi. Kwa hivyo usifikiri wewe ndo mwanaume peke yake kutoka Garissa Town. Nasema ile kitu ya kwanza. Sisi tunajua yeye anatukana saa yote Abbas. Abbas alikuwa baba yake alikuwa anajulikana hapa Garissa. Kwa hivyo kama Mungu amekubariki, umepata ghorofa juzi, wacha kutusi wanaume kama wewe. Wacha tuseme leo. Wasikia? Duale 202, Duale 202 alikuwa hana kitu. 207 ilikuwa hana kitu. 208 alipoingia bunge alipotoa lift kwenda Nairobi. Wacha tuseme ukweli, my friend. Alipatoa lift kwenda Nairobi Duale. Alipochaguliwa alienda kuishi Nairobi kwa servant quarter ya ndugu yake. Hakuwa na nyumba moja Nairobi 208. Wasikia bana? Alikuwa broker kutoka Mombasa. Sisi tunajua yeye. Kama yeye ndio Odwak, sisi ni Odwak pia. Hatuogopi, my friend. Duale 208 alipochaguliwa alipatoa lift kwenda Nairobi. Sasa tunataka Uhuru Kenyatta, sikizeni bana, waheshimiwa wenzangu. Waheshimiwa, nataka msikie. Waheshimiwa, tunataka hii mambo ya lifestyle audit ianze. Uhuru alisema yeye ako tayari kufanya lifestyle audit. Aanze yeye, alafu Ruto afate, alafu ikuje bunge Duale aanze. Tujue ametoa pia pesa, kama si ya ufisadi atuambie. Huwezi kuja kusumbua watu Garissa. Ile ako na wateka hapa Garissa kutoka Lagdera. Mimi niko na wateka hapa Garissa. Abbas ako na wateka hapa Garissa. Dahie ako na wateka hapa Garissa. Abdi Umar ako na wateka hapa Garissa. Kwa hivyo hii mambo ya kutisha watu kusema ati Garissa ni yangu, Garissa si ya mama yako. Garissa si ya mama yako, my friend. Madam, Garissa si ya mama yako. Ulikuwa huna kitu juzi, kama umepora mali ya umma utarudisha, my friend. Huwezi kutisha sisi. Garissa si yako, Garissa ni yetu yote. Lazima tuheshimiane, sio? Tuheshimiane, sio? Tuheshimiane, sio? Kama unataka ungume pia sisi wanaume tuko tayari. Huwezi kuja kusema ati wewe ndio Garissa. Garissa.